Nakumbuka advance nilikuwa na matarajio makubwa sana kwamba nikifika kule nakuta watu wenye heshima zao, watu wanaopiga pasi muda wote, nguo, watu wa kupendeza kweli kweli. Lakini picha linaanza, unafika tu getini, unakutana na mlinzi amevaa kinjunga. Oya, haujakaa vizuri, unakutana na mwalimu wa mazingira, mbeba majani, anaenda kulisha ng'ombe. Haujakaa vizuri, unakutana sana na wanafunzi wamevaa kaushi vinjunga, wanaanza kupokea mizigo. Kwa siku ile ndo nigundua kwamba kuna bodaboda za kutembea kwa miguu. Maana akanipokea mzigo, akanifikisha hosteli. Kufika hosteli anakuambia toa 2000. Ndio na mgeni na utafanyeje? Kwa nikajikuta nimetoa. Kwa hiyo tukaishiishi pale maisha, tukafika form 6. Form 6 kuna moko. Oya, moko za Mbeya, oya ziacheni tu. Mimi nilikuwa nasoma HKL, hakuna kusoma kufaulu lazima. Lakini ile moko kwa kweli nilipata zero. Pata sifuri kabisa, zero. Na mimi nilikuwa ni kiongozi wa maombi kipindi hicho. Mungu na mimi, mimi na Mungu. Kwa nikashangaa form 5 ambao niliwapokea wanaanza kuja kunishauri, usikate tamaa mtumishi wa Bwana, hilo ni jaribu tu, litapita. Hata Ayubu alipitia majaribu, yalipita. Hicho ni kikombe tu, lazima ukinywe, mtumishi wa Bwana, usikate tamaa. Kama nilivyowaambia, nilikuwa kiongozi wa maombi. Roho Mungu ananiambia moyoni mwangu kwamba hao ni wanafiki. Moyoni mwao wanasema kwamba yaani huyu ni kiongozi kabisa wa maombi na anasoma HKL na anapata zero, mbwa huyu. Maisha magumu kipindi kile cha zero, lakini nikazidi kumshukuru Mungu, maana Mungu anasema kwamba umshukuru kwa kila jambo, haijalishi unakomwe, mshukuru Mungu. Ila wadau, mnajua nini? Inabidi tuwe matipapasi. Kuna ajira ya sensa umo, kuna ajira ya ulinzi umo, kuna ajira za kuzibua vyoo umo, oya, kuna msiba umo,